Wengine wenyewe unasikia kama banaanza bafukuzi tu, anaanza sinzilia mwa mama, banamwambia siende kwako, siende kwako, banaanza siende kwako, na sasa mwa banamwambia mumubebe, banamkamata miguu na mikono, banaenda mudepose quelque part. Asubuhi ndio tukuto lala nje. Pepo ya bulevi, pepo ya ukahaba, ukahaba, ukahaba inaharibisha roho na mwili, roho na mwili. Unapata sida na utapataka uzima wa milele. Toka kudunia unakufa tu kudunia, lakini na mbinguni hautaiona. Kama mko na tamaa ya bukahaba, kwa jina la Yesu leo itoke, leo itoke kwa jina la Yesu. Unajua kuko watu ba mingi balishakuwa bakifafa, bakifafa. Huyu anamuita vile vile, anaenda vile vile. Donc huyu anamuita ule na wewe, donc pepo ya kifafa. Donc pili busiko mweye. Lazima kujijua mimi ni nani. Weye uko mtu aliyeokoka, uko tofauti, uko tofauti na wale watu. Hata balete milioni dolare, batu bale pale banahonganaka na hata hamu mwake hamuna hata safra, banahonganaka sana, banaonganaka sana. Anaweza kukuletea 5,000, unawaza kama najua sana kwako, hatu haujua kwenye ardhi ya kurosha kusudi akupate tu, na kisha kukupata ndio anaanza kukozana. Mimi najua kile, mimi nakijua, hata kinapita pale mimi na donc, manake unakuwa ndio kichekesho. Haleluya! Mimi nilikuwa kama mlevi mie, na wakati ya mlevi nilileta na wanawake nyumbani nilileta, lakini nampenda Mungu, maana mama ndio mshuhuda kwa ajili ya maisha yangu, anaweza akanitetea. Nani atakutetea na wewe? Nani atakutetea? Lazima mwenye ataweza kukutetea ni yule mwenye mnalala naye, ule mwenye mnalamuka naye, ule mwenye mnatembea naye, ule mwenye mnaishi naye, njoo akutetee. Ndani ya huduma hii tunataka ushuhuda, ushuhuda wa kweli. Nimeokoka kwa furaha, nimeacha dhambi, nimeacha dunia, nimeacha kiu ya dunia, maana dunia iko na